Ni kikundi ambacho kimeanza kidogo kidogo, sasa hivi kina vijana kama 15, na bahati nzuri kina vijana 15 hao karibu nusu ni wanawake na nusu ni wanaume, lakini wana malengo marefu katika kusaidia jamii katika fani ya sanaa kupitia sanaa zao. Ndio maana wameanza kwa shughuli hizi, na leo ndio imezinduliwa hii filamu kama mlivyoona. Ni filamu ambayo inaelezea maudhui na kivutio cha Mpanga Kipengere, na kwa kweli ina mafundisho mengi. Kwanza inafungua mambo mengi mle ndani, lakini imekuwa kwamba ni kitu ambacho kimepokelewa vizuri na jamii, na ndio maana unakuta pale viongozi wa serikali na chama pamoja na viongozi wa jamii wote wamehudhuria, na nyinyi waandishi mmekuja, na mzee Luhanjo pamoja na kwamba amestaafu naye akasema kwamba anatoka huko safari aje aweze kuzindua hii filamu, lakini iko katika mpango mkubwa wa kuweza kuhamasisha jamii iweze kuwa na kulinda na kutangaza mipango ya kitalii katika wilaya yetu ya Njombe. Na hiyo ndio, kwa hiyo mpango huo katika programu hiyo tumeanzia na hii filamu hii, na kama wiki moja iliyopita, wiki mbili iliyopita, tulizindua filamu nyingine ya unyanyasaji wa kijinsia na vitendo vya ukatili dhidi ya kina mama na watoto ambayo tulizindua pale Ilembula, na hiyo imepokelewa vizuri nayo katika kikundi hiki, imetengenezwa na kikundi hiki, na bahati nzuri wenzetu wa polisi, idara ya polisi imeiona ile na ikaona kwamba ni muhimu sana hasa kwenye dawati la jinsia katika kukemea vitendo vya ukatili wa kijinsia katika jamii. Kwa hiyo ni kikundi ambacho kwa kweli kimeanza kidogo, kama hivyo mnaona kimeanzishwa mwaka 1221 ndio kimeanza, lakini kinapiga hatua polepole, na mategemeo yetu kwamba kitaendelea kama mlivyosikia leo kwamba inaonekana serikali inakithamini na viongozi wengine wanakithamini, na kama ilivyoelezwa pale kwamba sasa inaanzishwa na Trust Fund ya Sinai ili kwamba kikundi kiweze kujitegemea, pamoja na kwamba na juhudi zake zenyewe za kikundi za kuweza kutengeneza kupata hela kidogo kwa ajili ya kufanyia kama hivyo kwenye biashara ya rekodi za kwaya, za nyimbo za kawaida za vijana, za wazee. Kwa hiyo hiyo ni mipango ambayo inaendelea, lakini kama hii imeanzishwa na Trust Fund, kwa hiyo itakuwa rahisi kwetu sisi kama Sinai kuweza kuwa na mahali ambapo mtu yeyote mwenye nia njema na kikundi anaweza kuchangia na sisi tukaendeleza miradi yetu ambayo inasaidia katika maendeleo ya jamii.
Ninaitwa Alphonse Ambrose Mng'ong'o, ni afisa wanyamapori mkuu. Niko ndani ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, TAWA. Ukiongelea swala la kutangaza vivutio vya utalii, jambo la kwanza kabisa ambalo ni muhimu ambalo kila mmoja anatakiwa kulitambua, kwanza ni jukumu la msingi la Wizara ya Maliasili na Utalii kutangaza vivutio vya utalii. Tunatangaza ili kuvutia watalii kutoka ndani na nje ya nchi kuja kutembelea maeneo yetu, lakini kwa kufanya hivyo pia tunatengeneza ajira na pia tunatengeneza kipato kwa ajili ya serikali na wadau ambao wanashiriki kwenye masuala haya ya utalii. Sasa tukija kwenye swala la vikundi kushiriki, na hususan tukiongelea kikundi hiki cha Sinai Arts Group ambacho kimeshiriki katika kuhakikisha kwamba na chenyewe kinatangaza utalii. Kwanza kabisa niseme kwenye hilo eneo, mimi binafsi na kwa niaba ya wenzangu pia tumefurahishwa na mtazamo huu wa jamii. Katika siku za nyuma, kama nilivyosema, ni serikali imekuwa ikitangaza, lakini wadau wengine ambao wamekuwa wakishiriki kwenye kutangaza zimekuwa ni kampuni za utalii, yani Tanzania Tour Operators, na kupitia umoja wao watatu wamekuwa wakishiriki kwenye kutangaza vivutio vyetu vya utalii na kuvutia wageni kwenye maeneo yetu, lakini pia hata wale ambao wana mahoteli nao wamekuwa wakishiriki kwenye kutangaza. Kwa hiyo ujio sasa wa vikundi binafsi namna hii ina maana kwetu sisi inapanua wigo wa kuvutia zaidi wageni kuja kutembelea maeneo yetu. Lakini pia si tu inavutia, inaongeza confidence kwa sababu hawa ni wananchi ambao wametoka miongoni mwa wananchi ambao pia ni watalii wetu wa ndani.
Kwa lugha nyingine ni kwamba ni rahisi sana kwa mwananchi wa kawaida kuelewa lugha ya kwenda kutembelea au kivutio fulani kwenye eneo fulani. Ni rahisi sana kuelewa kama ataambiwa na mwananchi mwenzie kuliko kuambiwa na serikali au na wageni.